أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، darsa zetu zilisimama kwa muda kwa sababu ya dhurufi ambazo kwamba zilikuwa zimejitokeza za safari na mfano wake. Walakini alhamdulillah, sasa hivi tumerudi na nishat ya darsa zetu itaendelea kama kawaida biaunillahi taala. Katika jalsa yetu ya leo, kwa dakika chache tu, napenda nizungumzie baadhi ya kadhaya ambazo kwamba zimekuwa zina maneno mingi sana, na lilasafi shadida ambao kwamba wazungumza katika kadhaya hizo ni watu ambao kwamba hawana ilmu, hawana maarifa na hayo ambayo kwamba wanayoyasema. Ndio ishkali inapokuja hapo. Qadhiya Muawiya bin Abi Sufyan. Mathalan, nieleze tu msimamo wangu mimi kuhusiana na Muawiya bin Abi Sufyan, na hautokuwa ni msimamo ambao kwamba nimeutoa mimi kutoka katika mfuko wangu au nautoa mimi kutoka katika mfuko wangu, la, ndio msimamo ulivyo, yani ndio msimamo wa sheria, ndio sheria isema hivyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kuondoka katika huu ulimwengu alituwekea wazi kila kitu, alitubainishia kila kitu. Na katika vitu ambavyo kwamba alivibainisha ni kadhia ya unafiki na wanafiki, ni kadhia ya unafiki na wanafiki. Alituwekea wazi kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mfasiri wa kwanza wa Qur'an, ndiye aliyepewa jukumu la kutubainishia maani za Qur'an. Kirejea katika Al-Qur'an Al-Karim, kuna sura nzima ya wanafiki, kuna suratu Tauba yaelezea wanafiki, kuna ayati tele ambazo kwamba zazungumzia wanafiki. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea wanafiki, akatuelezea alama zao, akatuelezea ishara za kuwajua wanafiki. Katika alama ambazo kwamba alituachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam za kuwatambua wanafiki ni kumpenda al-Imamu Ali bin Abi Talib, kama ilivyo hadithi katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali, la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiqun, hakupendi wewe Ali isipokuwa mtu ambaye kwamba mwenye sifa ya iman, na hakuchukiwe Ali bin Abi Talib isipokuwa mtu ambaye kwamba mwenye sifa ya unafiki. Kwa hivyo hapa Mtume akatuwekea kipimo, akatuwekea mizani ya kumjua mtu ni mnafiki ama si mnafiki. Mizani yenyewe nani? Ni Ali bin Abi Talib. Ikiwa mtu yampenda Ali bin Abi Talib, huyo ni minal mu'minin, na ikiwa mtu yamchukia Ali bin Abi Talib, huyo minal munafiqin. Na wanafiki waelewe, wafahamika kwamba makazi yao ni yapi na mashukio yao yatakuwa ni wapi. Mwenyezi Mungu atulinde kutokamana na unafiki na wanafiki. Hicho ni kipimo cha kwanza. Kwa hivyo masahaba wote waliokuwa wanampenda Ali bin Abi Talib hao minal mu'minin ala ar-ra's wal ain, na wote ambao kwamba waliokuwa wanamchukia Ali bin Abi Talib hao minal munafiqin na minal mala'in. Na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na wao na vitendo vyao. La yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiqun. Sasa tuje kwa huyu mtu ambaye kwamba tunamzungumzia ambaye kwamba ni Muawiya bin Abi Sufyan. Je, huyu mtu alikuwa anampenda alimamu Ali bin Abi Talib? Twapata ni kwamba la, alikuwa hampendi Imamu Ali bin Abi Talib, bali alikuwa akimpiga vita hasa, akimpiga vita hasa, akitaka kumua. Yani hivi sasa mathalan wewe uko na kibarua chako, umeajiriwa pahali ambapo kwamba unapata riziki yako wewe na watoto wako. Mtu akaja akakufanyia fitna tu mathalan ya maneno, ukafukuzwa katika hicho kibarua. Alafu mtu kama huyo huyo Akaja akasema kwamba dah, mimi katika watu wanaopenda bwana mfulani, na wewe ukasikia yale maneno, utakubali? Utasema sheitani mkubwa huyu, mnafiki mkubwa huyu, nilikuwa mimi na kibarua changu pahali fulani bwana, huyu akaja akaniharibia kibarua changu, alafu sasa hivi wajifanya unataka kujiosha kwamba mimi nampenda. Huwezi kumkubali. Je, mtu ambaye kwamba aliokupiga vita wewe, akawaua familia yako, akaua maelfu ya watu ambao kwamba wako pembezoni mwako, na akawa ghera yake hamu yako kubwa ni kukumaliza, alafu akaja akasema kwamba anakupenda, utamkubali huyu mtu kama huyo? Bila shaka utasema huyu akili zake haziko sawa, ma ila dhalik. Hili ni la kwanza. Thanian, katika vipimo ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituwekea ni kuwapenda Ansar, yani alituwekea vya kuwatambua wanafiki kwamba ni kuwapenda Ansar, hubbul ansari min al-iman, kuwapenda Ansar ni katika iman. Sasa je, tuje kwa Muawiya bin Abi Sufyan, alikuwa akiwapenda Ansar? Alikuwa hawapendi na aliwapiga vita wingi katika wao akawaua. Thanian. Thalithan, Muawiya bin Abi Sufyan grupu lake yeye na grupu lake ndio waliomuua Ammar bin Yasir. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia kama hadithi ilivyokuwa sahihi, Ammarun taqtuluhu alfi'atu albaghiya yad'uuhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. Ammar bin Yasir atauawa na pote la waasi. Pote la waasi hao litakuwa na sifa gani? Pote kama hilo Mtume atuambia yad'uuhum ila aljanna, Ammar bin Yasir atakuwa awalingania wao kwenda peponi, wayaduunahu ila an-nar, lakini wao itakuwa wamlingania kwenda motoni. Kwa maana pote hilo ambalo kwamba litakalomuua Ammar bin Yasir ni pote la walinganizi wa motoni. Sasa mtu akiwa ana sifa ya ulinganizi wa motoni, yani mtu ni mlinganizi wa motoni, aweza kuwa ni katika watu wa peponi? Bila shaka wala raib, hapana. Kwa hivyo Muawiya bin Abi Sufyan na grupu lake ndilo ambalo kwamba lilomuua Ammar bin Yasir. Kwa hivyo kwa riwaya kama hii tupata kwamba Muawiya na grupu lake ilikuwa ni walinganizi wa wapi? Wa motoni. Haya ni maneno ya Mtume, wala usije ukatuletea maneno ya kuundaunda, sio hapa motoni, sio zikapanda zikashuka. Hapana, usimfundishe Mtume, usimlishe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno ambayo kwamba hakuyasema. Ikujie sunna, yani ukiendea sunna usiendee kama mwalimu. Hapana, iendee sunna hali ya kuwa ni mutaallim, ufuate maamrisho yake, usiwe na mirengo yako. Unasoma sunna, unasoma hadithi za Mtume kwa mirengo yako, kwamba wataka kuzipindisha hadithi za Mtume ziendane na mrengo wako. Hapana. Kwa hivyo Ammarun taktuluhu alfi'atu albaghiya, bali katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazidi kutubainishia sifa za grupu kama hili ambalo kwamba litamuua Ammar bin Yasir. Alisemaje? Qatilu Ammarin wasalibuhu fi nnar, mtu ambaye kwamba atakayemuua Ammar bin Yasir na atakayechukua vitu vyake baada ya kumuua Ammar bin Yasir, akachukua nguo zake na silaha zake za kivita, finnari, mtu kama huyo ataenda wapi? Motoni. Sasa baada ya bayani kama hii ya Mtume, baada ya ubainifu huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unaanza wapi kuja kumtetea aliyemuua Ammar bin Yasir? Unaanza wapi kuja kulitetea pote ambalo kwamba lilomuua Ammar ibn Yasir? Lakini Muawiya bin Abi Sufyani pamoja na jaraim hizi, kuna baadhi ya watu wamtetea. Utamtetea vipi Muawiya bin Abi Sufyani ambaye kwamba alikuwa akiwaamrisha watu kumtukana, na watu wasipomtukana akiwafuata akiwauliza kwa nini hujamtukana? Hadithi ambayo kwamba iliyoko katika Sahihi Muslim, hadithi katika Sahihi Muslim, Muawiya bin Abi Sufyani alimwamrisha Saad. Riwaya sema amara Muawiyatu Sa'dan bisabbi faqala ma mana'aka an tasubba Aba Turab. Muawiya alimwamrisha Saad kumtukana Imam Ali, kisha Saad hakumtukana kwa sababu zilizoelezwa katika Sahihi Muslim. Baada ya hapo Muawiya akamuuliza ma mana'aka an tasubba Aba Turab, ni kitu gani kilichokuzuia kumtukana Ali bin Abi Talib? Abu Turab ni katika kunia za Imamu Ali bin Abi Talib. Hii ni istifhamun inkariyun, Hata mtoto mdogo ambaye kwamba alianza kusoma lugha leo afahamu kwamba istifhami ni istifhamun inkari. Yani ni kama sasa hivi umemtuma mtoto wako sokoni, alafu hakwenda sokoni, kwa mkuta yuachezo, kamuuliza wewe kwa nini hujaenda sokoni? Hivi hapa wamuuliza suali la kwamba kwa nini hujaenda sokoni, ama wamkemea kwa kitendo kile cha kukaidi amri yako ya kumtuma kwenda sokoni akaketi yofanya nini? Yuacheza. Bila shaka wala raibi ni kwamba wamkemea kwa kitendo cha kuto kwenda sokoni na kuketi kufanya nini? Kucheza. Kwa hivyo hii ni istifhamun inkariyun, ma mana'aka an tasubba aba turab. Kwa hivyo kuna mukaddimati ambazo kwamba zilikuwa zimefanya nini? Zimetangulia, ambazo kwamba ni kumwamrisha Saad kumfanya nini? Kumtukana al-Imam Ali bin Abi Talib. Saad akasema la, siwezi kulifanya kwa sababu kuna mambo matatu ambayo kwamba makubwa aliyapata huyo Ali bin Abi Talib. Ikhwani fillah, baada ya bayani kama hii, baada ya msimamo kama huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya msimamo huu wa riwaya, mwataka nishike msimamo gani? Yani niache msimamo ulioko katika sheria kwa sababu ya kufuata rai za fulani na allan? Niache msimamo ambao kwamba nimefanya bahthi kwa muda mrefu, vitabu na vitabu tumesoma kuhusiana na Muawiya bin Abi Sufyan, tumepata natija hii. Tuache natija ya bahthi yetu tulioifanya kwa sababu ya wasiwasi wa Zaid ama Amri. Hili lawezekana, laingia akilini. Musitutake tufuate rai za hovyo, musitutake tuwakumbatie madhalim kwa sababu ya kuwaridhisha kina fulani alani. La, huu ndio msimamo wa sawa. Kwa hivyo ukiniuliza msimamo wangu kuhusu Muawiya bin Abi Sufyan, nitakuletea msimamo wa nususi kama hizi ambazo kama alizofanya nini, nitakusomea, ambazo kwamba zathibitisha wazi wazi kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa ni munafiq, Muawiya bin Abi Sufyan min ahli nar, Muawiya bin Abi Sufyan ni katika watu ambao kwamba waliolaaniwa. Kwa hivyo hatuna msimamo zaidi ya huu, wala hatuwezi kushika msimamo zaidi ya huu kwa sababu ya kumwogopa Zaid ama Amri. Hapana, dini hii haihitaji kwenda kwa hamasa. Dini hii haiendi kwa hisia za fulani au alani. Hapana, dini hii imesimama, dini iko wazi. I'rif alhaqa ta'rif ahlahu wa'rif albatila ta'rif ahlahu. Ijue haki utajua watu wa haki ni wapi, ijue batili utajua watu wa batili ni wapi. La ta'rif alhaqa birrijal, usijue haki kupitia watu, kwamba msimamo huu anausema fulani basi utakuwa sawa, na msimamo huu kwa sababu ako nao fulani utakuwa ni makosa. La, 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 la. Ikhwani fillah, kadhia kama hizi ni katika kadhaya ambazo kwamba zafungamana na imani. Kwa hivyo ni kadhaya pana kabisa ambazo kwamba zahitaji muda mrefu mtu kufanya nini? Kusoma ili upate natija. Huu ndio msimamo wetu, wa ila insha Allahu taala tushaeleza kwamba kadhia hii ya Muawiya bin Abi Sufyan inahitaji vikao vingi vya kumweleza, halaka 20, 40, 50, ili angaa tuweze kumweleza kidogo tu katika nubdha, yani nubdha ndogo tu katika jaraim na maovu ya Muawiya bin Abi Sufyan la'natullahi alayhi. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.